Utazijuaje sasa? Kuna kitu wanakiita ahlul ilm al-istiqra wat-tatabbu'i. Zinajulikana nguzo, zinajulikana shurut, yanajulikana magawanyo ya mambo fulani katika Qur'ani na Sunna kupitia al-istiqra wat-tatabbu'. Istiqra ni kule kukisoma, usomaji wa kutaka kutoa faida, ukafuatilia nukta baada ya nukta, kisha ukaja na faida au natija ya kielimu. Hiyo ndio maana al-istiqra. Kwa ahlul ilmi wamezitoa aina tatu za tauhidi katika Qur'ani bil istiqra'i wat tatabbu'. Sasa wewe ili uwakwamishe ahlus sunna katika itikadi yao hii ya kuzigawanya tauhid katika aina tatu, wewe lete aina ya nne, au sema ziko mbili tu, ili uweze kuwakwamisha kwamba nyinyi ni waongo, mbona mmesema ziko tatu, mbona ziko nne, ili uwakwamishe. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Yaani si kusema tu oh utatu huo, wewe wakwamishe kwamba nyinyi mmesema tatu, mbona ziko saba, nyinyi waongo. Nyinyi mmesema tatu, mbona ziko mbili, nyinyi ni waongo. Alafu zitoe hizo mbili, alafu ikatae hii moja kwamba haikuingia, ndio utakuwa mkweli katika madai yako. Lakini sisi kwa yale tuliyoona mbele ya wanawazuoni wetu wa Kiislamu, wametoa aina tatu za tauhid, na bahati nzuri aina zote tatu zapatikana katika suratul Fatiha peke yake. Yani mbali na aya nyingine ziko kwenye sura fulani, sura fulani, sura kadha, lakini kwenye Al-Fatiha zimepatikana aina zote tatu za at-tauhid: ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya, tauhid al-asma'i was-sifat. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Si aya inafahamika hii jamani, mja na muungwana anayejua hii aya. Alhamdulillahi rabbi alalamin. Hii ni dalili ya tauhidi rububiyya, ile aina ya kwanza tutaichambua. Anasema Allah, alhamdulillahi, sifa zote njema. Ndio maana neno alhamdu, ukisema alhamdu maana yake kuna watu wanajua maana alhamdu, kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah maana yake namshukuru Mwenyezi Mungu. Ina maana zaidi ya hiyo. Alhamdu yani jami'ul mahamidi, sifa zote njema, ndio maana yake. Lillahi, anastahiki hizo sifa njema zote Allah ndiye anastahiki. Ahimidiwe kwa upepo tunaopata, ahimidiwe kwa maji tunayoyapata, ahimidiwe kwa hewa tunayopumua tunayoivuta, ahimidiwe kwa hewa tunayoitoa, ahimidiwe kwa kulala, ahimidiwe kwa kuamka, ahimidiwe. Sifa zote njema anastahiki yeye, sababu bila yeye mambo haendi. Rabbil alamin, Rabbi Mola mlezi, Mola mlezi ndio maana ya Rabbu, Mola mlezi. Na Mola hawi Mola ila awe anaweza kuumba. Mola hawi Mola kama hawezi kuumba. Mola hawi Mola kama havimiliki alivyoviumba. Mola hawi Mola kama vile alivyoviumba hawezi kuvibadilisha hali. Vipi mfano kuvibadilisha hali? Amevitoa utotoni akavikuza, amevitoa kwenye upepo akaviingiza kwenye joto, kavitoa mahala fulani kavipeleka mahala fulani. Anatasarraf na vile alivyoviumba namna anavyotaka yeye, na hakwami. Hii sasa wanaita tauhidur rububiyya, imeingia hapo, yani kumpwekesha Allah katika uumbaji wake na umiliki wake, uhuishaji wake, kwamba anahuisha na anafisha, anaruzuku, Hii ni aina ya tauhid, inaitwa tauhidur rububiyya, kumpwekesha Allah katika vitendo vyake, kwamba vitendo vyote anavifanya yeye peke yake, hana mshirika. Hii utaikuta kwenye Qur'an na ni aina ya tauhid. Tumeipata kwenye aya ya kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote. Kwa maana yeye ndiye anayewaumba, ndiye anayewamiliki, ndiye anayewaendesha, anawafisha, anawahuisha, anawaruzuku na mengineyo yote. Haya anayafanya yeye peke yake, hana mshirika. Kwa hiyo tunasema apwekeshwe Allah katika kazi zake. Hiyo ndio tauhidi rububia. Ukisoma alhamdulillah rabbil alamin, aya inayofuata yasemaje? Naam, huijui aya ya pili? Arrahmani Arrahim. Arrahmani Arrahim, aya hii ni dalili juu ya tauhidu al-asma'i was-sifat. Aina ya pili ya tauhidi hiyo ni dalili juu ya tauhid al-asma'i was-sifat, juu ya majina ya Allah, kwamba Allah ana majina yake na apwekeshwe katika hayo majina, asiitwe kwa majina yake hayo yeyote. Kama jina gani? Ar-Rahman. Kwa hiyo haitokei mtu mwingine anaitwa Ar-Rahman, na akiitwa Ar-Rahman maana kapewa jina la Allah, shirki ishapatikana, kuonesha kwamba kuna Rahmani wawili si mmoja. Ushirikina upo hapo, kumshirikisha Allah katika majina. Kwa hiyo sote tunakubali kwamba Ar-Rahmani ni Allah peke yake, kwa maana apwekeshwe Allah katika majina. Hii ndio tauhidul asma, kumpwekesha Allah katika majina yake. Lakini hakuna jina ambalo halina sifa. Kwa hiyo kila jina lina sifa. Sifa ya jina la Rahmani, Allah husifika kwa huruma, ana sifa ya huruma. Rahmani ana sifa ya huruma. Kwa hiyo apwekeshwe katika jina lake, apwekeshwe katika sifa zake. Huruma za Allah si sawa na huruma za mama kwa mtoto. Huruma za Allah ni huruma zake yeye peke yake, hazifanani na huruma za yeyote. Huku ni kumpwekesha Allah katika majina na sifa. Inaitwa tauhidul asma'i was sifat. Kwa tumetoa tauhidur rububia, kumpwekesha Allah katika matendo yake na kazi zake. Tumeingia kwenye aina ya pili, tauhidul asma'i was sifat, kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake. Imebakia tauhidu al-uluhiyya. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki yaumiddin. Maliki ni jina lake pia, ndani yake kuna sifa ya kumiliki. Kwa hiyo umiliki huu ni wake yeye peke yake, hamiliki pamoja naye yeyote. Kwa hiyo kuna jina na kuna sifa. Al-Malik, Allah ni Al-Malik, pia anaitwa Al-Maliku, pia anaitwa Al-Malik. Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik. Kwenye jina la Al-Malik au Al-Malik kuna sifa ya Al-Mulk, ufalme na kumiliki. Kwa hiyo tumempwekesha kwenye majina, tumempwekesha kwenye sifa yake. Umiliki wake haufanani na umiliki wa yeyote. Umiliki wako wewe unamiliki, na yule anamiliki, na yule anamiliki, lakini umiliki wako umetanguliwa na kuto kumiliki. Kwani ulizaliwa na mali wewe? Ulipozaliwa ulikuwa na kila kitu? Umezaliwa huna kitu. Kwa hiyo umiliki ulikuja, lakini umiliki wa Allah sio umiliki kwamba haukuwepo alafu ukaja kwake, la. Na umiliki wako una kikomo, kweli si kweli? Utakufa, vile ulivyovimiliki viko wapi? Umeviacha, huvimiliki tena. Kwa hiyo umiliki wako una kikomo, umiliki wa Allah hauna kikomo. Ndio maana tukasema sifa zake Allah hazifanani na sifa za yeyote, apwekeshwe Allah katika sifa zake. Hiyo ni tauhidu al-asma'i was-sifat. Dhahir. Malik yaumiddin, iyyaka na'budu, wewe tu. Umeona alivyokuja hapo? Hata kwenye tafsiri za Kiswahili hutafsiriwa hivi, wewe tu ndiye tunayekuabudu.
Na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Hii inaitwa tauhidul uluhiyya, tauhidi al-ibada, tauhidi ya kumpwekesha Allah katika ibada zake. Twakuabudu wewe tu, hatumwabudu pamoja nawe yeyote. Maanake twampwekesha Allah katika ibada. Hii inaitwa tauhidul uluhiyya, au ukipenda iite tauhidul ibada, tauhidi ya kumpwekesha Allah katika ibada zake. Hizi ndizo aina tatu za tauhidi katika Qur'an. Zote zimekuja katika suratul Fatiha, mbali na sura nyingine na mifano ambayo kwamba imetajwa katika aya nyingine. Sasa wewe uambie waongo hakuna aina tatu za tauhid, hakuna aina tatu za tauhid. Ongeza ya nne au ongeza ya tano au zifanye iwe ni moja peke yake. Alafu tutakwambia je, hii nayo waisemaje? Je, na hii nayo wasemaje? Kwa aina tatu za tauhid zimekuja katika Qur'an. Bahati nzuri zote zimekuja katika suratul Fatiha, ambayo kila siku tunaisoma hii sura mara kadhaa katika swala zetu. Mara mbili wakati wa alfajr, salatul fajr. Mara nne tunaisoma katika dhuhur, mara nne tunaisoma Fatiha katika al-asr, mara tatu tunaisoma Fatiha katika al-maghrib, mara nne tunaisoma Fatiha katika al-isha, mbali na qabliya na baadia. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo si kweli kwamba sisi tuna utatu, kwa sababu ukisema tuna utatu ni itikadi za kinasara. Tumeshaona Allah alivyozikufurisha hizi itikadi na kuwakufurisha wenye itikadi hizo, na kuifananisha tauhid kwa magawanyo yake matatu na itikadi hii ya utatu ni kufrun, huenda ikamtoa mtu katika mila ya Kiislamu, sababu unakifananisha cha haki na batil, unafananisha tauhidi na shirk. Kufuru hiyo yamtoa mtu katika mila ya Kiislamu. Na walioandika vitabu hivi na kuvichapisha katika lugha ya Kiswahili, pote potovu la Ashia Ithna Asharia Jaafaria, Shia Ithna Asharia wamefanya tarjama ya kitabu kilichoandikwa na mmoja katika dhullal wa Kiarabu, wao wakakitafsiri kwa Kiswahili, wamechapisha Al-Itra Foundation ambayo ni taasisi ya Shia Ithna Asharia hapa Tanzania. Kwa hiyo hawa ni ahlul bid'a wad-dalal wal-kufr waz-zandaqa. Bahati mbaya sasa masufi nao wamekichukua kile kitabu na wanayachukua yale maneno wanawatupia ahlus sunna, kwa maana nyinyi mbona mna utatu? Hawafahamu kwamba wanaipiga vita dini yao na tauhidi yao kwa mujibu wa maandiko yaliyokuja katika Qur'an na maandiko yaliyokuja katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.